Wapi na nini Mungu amekufanyia? Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe papa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa neema yake aliyonijalia mimi pamoja na familia yangu kuwa wazima.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya familia yake naye kuwa mzima. Ndio, karibu.
Ushuhuda wa kwanza, wiki iliyopita nilikuwa naumwa na uti wa mgongo kama pingili moja hapa, kwa sababu ya kazi moja niliyokuwa ninafanya ambayo ni ngumu kidogo, lakini namshukuru Mungu nilikuja kupona. Ushuhuda wa pili, namshukuru sana Mungu, nilikuwa naenda wiki iliyopita kama wiki hii Jumatano nilikuwa napata ajali moja mbaya ya toyo, lakini namshukuru Mungu, nilisema Mungu hii ni nini?
Yes.
Maana nina agano na wewe, naomba Mungu nisaidie. Mungu akanisaidia, akaniepusha na ile ajali.
Ulipata ajali au ulikuwa unapata? Hajakuelewa vizuri.
Ilikuwa naenda kupata ajali moja mbaya ya toyo.
Ulikuwa unataka kupata ajali.
Ndio.
Ulikuwa unataka kupata ajali na kitu gani?
Ni toyo wangu mwenyewe anayenibebaga tu siku zote ninavyotoka kazini.
Hebu tuambie.
Yaani nimetoka kazini, nimefika hapo katikati, akawa hapo mbele yake hajaona, kumbe bounce, kulikuwa na bounce. Hiyo bounce aliruka, alinidundisha mara tatu kwenye toyo. Lakini namshukuru Mungu, hapo mbele yani ilikuwa mguu mmoja tu imening'inia, mwingine ndio huko kwenye toyo, huku nikimshikilia yeye. Namshukuru sana Mungu, Mungu ameniepusha.
Amen. Piga Yesu makofi sababu na wewe pia mipango yote uliyopangwa na adui, Mungu yupo kwa ajili ya kukuepusha kwa ajali. Amen. Na pia alisema kwamba ana agano. Hilo agano, una agano gani? Sababu kuna mtu mwingine amekaa pale anafikiria labda hilo ni agano gani unalo. Ulikuwa na agano gani mpaka umeshangaa umeepushwa tu ghafla ghafla?
Nimeweka agano na Mungu kwa njia ya ubia.
Eh? Hebu mpigie Yesu makofi kwa sababu ya ubia. Acha nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa na agano na Mungu, amen? Agano na nani? Mungu pekee binafsi, mbingu zenyewe zitakutetea. Wakati pale ambapo mtumishi wa Mungu hayupo, wakati pale ambapo haupo, upo katika matatizo, ndipo pale mbingu zinafanyaje? Kwa sababu ya agano. Amen? Kumbe ulikuwa na agano. Siri yake ni nini? Agano. Haleluya. Na wewe pia kuwa na nini? Kuwa na agano. Karibu mama, tumalizie.
Ushuhuda wa tatu, namshukuru sana Mungu. Kabla ya hapo ilikuwa Jumatatu, mtoto alitakiwa kuenda shule, lakini hiyo siku ya Jumatatu mtoto akawa analeta marinjirinji tu, yani akawa haeleweki, hataki itakwenda shule, yani haeleweki.
Ndio.
Nikasema Mungu, hapa nifanyeje? Jumanne ikafika, nikasema sasa nitatoaje taarifa shuleni, maana sijui siku ambayo atakubali. Nikanyamaza tu, nikaendelea kumwomba Mungu. Jumatano tukaenda kwa mamake mdogo, akaendelea kumsemesha, kumsemesha, akakubali. Alhamisi akajiandaa, nikampeleka kwenye hesi. Namshukuru Mungu sana. Kabla ya hapo nilimpigia papa simu, nikamwambia naomba maombi kwa ajili yake kwa sababu mtoto ananisumbua sana. Papa aliomba kwa ajili yake, akaomba kwa ajili yetu. Mungu atupe kibali na akatupa kibali.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu.
Amen. Haleluya. Mpigie Yesu makofi sababu mtoto wake alikuwa analeta nini? Marinji. Maana yake marinjirinji ni nini kwamba yani? Marinjirinji ni haeleweki eleweki, si ndio?
Yaani alikuwa anasumbua, haeleweki eleweki, yani maneno anayotamka yani hayana msingi wowote.
Aha, lakini baada ya maombi amekaa vizuri. Haleluya. Na we hata mtoto wako kama analeta hivyo hivyo, amesema hizo vitu ambavyo havieleweki. Amen. Unapokuja kuombewa tena siku ya leo anakaa sawa. Haleluya. Mama, hebu tuambie unawashauri nini ambaye mtu yuko mahali hapa, mwingine ana mtoto, mwingine hajaweka ubia, mwingine haamini kwenye masuala ya ubia, anajua labda hela zinapigwa. Amen. Mwingine haelewi chochote. Hebu tueleze wewe una siri yako ni nini?
Na washauri waumini wenzangu tu msikate tamaa, na pale unapoona kwamba inafaa kitu kizuri kufanya kwa Mungu, we fanya tu kwa roho moja, uwe na ile imani.
Yes. Amen. Pigie Yesu makofi kwa sababu ametoa ushauri mzuri. Wewe fanya kwa sababu una ile imani. Mama, ushuhuda wako utakuwa na kudumu. Mungu azidi kukubariki sana.
Haleluya. Sifa na utukufu.
Sifa na utukufu namrudishia Mungu mwenyewe.
Amen. Piga Yesu makofi kwa sababu unapomshangilia mwenzako pia na wewe Mungu anafanya kwako kikubwa. Karibu.
Kwa jina naitwa Elitumaini William Zirai. Mimi ni daktari.
Yes.
Na nilikuwa nachukua masomo yangu ya Masters ya General Surgery pale KCMC.
Yes.
Ninamshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo amenipigania.
Ndio.
Nimepitia changamoto nyingi na baba anajua nimekuwa nikimsumbua mara kwa mara.
Yes.
Lakini hatimaye nimeweza kufikia mwisho wa masomo yangu kwa ushindi.
Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Ehe. Karibu.
Wengi tunajua kusoma uzeeni ni shida, eh? Ni shida sana. Na nina vijana ambao nao wanasoma, nao wengine wanachukua masters. Kwa hiyo ukichanganya hapo unajua mziki wake. Ninamshukuru sana Mungu. Ilivyofika kipindi cha mitihani, nikasema katika hili simsumbui baba tena. Nikawa nina ule ubia, nikamkumbusha Mungu kwamba Mungu, nina ubia na wewe, simama na mimi katika hili.
Yes. Aha.
Nikaendelea na mitihani yangu, nikafaulu kwa viwango vya juu sana.
Hebu mpigie Yesu makofi makubwa kwa sababu na wewe utafaulu kwa viwango vya juu sana. Amen. Nimeshakwambia tena, ukishakuwa na kitu inaitwa ubia, partnership. Amen. Ushakuwa na ubia kati wewe na mbingu, hakuna penye utafeli. Sema mwenzako, hakuna penye utafeli. Hakuna.
Jesus.
Hatukutii imani, hatukutii, tunakwambia hakuna.
Hallelujah.
Amen.
Hii imeniamsha mimi hapa. Nilikuwa nimelala nimeamka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema amefaulu kwa viwango vya juu sana. Alikuwa na, unajua Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Saa nyingine usimwabudu tu Mungu, kuwa na sehemu ya kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe.
Shalom. Shalom kanisa tena.
Shalom.
Shalom mtumishi wa Bwana. Nimesimama mbele yenu kwa ujasiri mkubwa kama nilivyotangulia kuambia majina yangu.
Shalom.
Nilishakuja tena hapa kwa mara ya kwanza na hii ni mara ya pili, na ninaamini nitakuja mara ya tatu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nimekuja kwanza kutanguliza shukrani zangu za dhati kutoka moyoni, kwa sababu kama moyo haujashukuru hata ukitoa mamilioni ya pesa ni kazi bure. Mimi nilipitia changamoto mwaka jana, nilianguka tu, nilikuwa natoka dukani, nilikuwa ni siku ya ofu yangu, niko nyumbani. Wakati natoka dukani nikaanguka asubuhi na mapema, mahali ambapo yani hakuna utelezi, hakuna nini, nikapata mchubuko kidogo tu. Ule mchubuko baada ya muda niliendelea kwenda kazini kama kawaida, ukaanza kuvimba. Ulivyovimba nikaenda hospitali. Nilienda hospitali nyingi sana, lakini kadri nilivyokuwa naenda hospitali ndivyo na ugonjwa ulivyokuwa unazidi. Nikapambana mimi pia na asali makanisa ya kiroho, lakini ilifika mahali nahisi walizidiwa nguvu, kwa sababu baada ya kwenda hospitali kidonda kilizidi kuwa kikubwa. Baada ya muda nikapata mama mmoja akanishauri, akaniambia hebu twende Kijenge relini, kuna mtumishi wa Bwana. Nikafika hapa kwa mara ya kwanza, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 6 kama sikosei, kwenye tarehe 9, Jumapili ya tarehe 9. Nilikaa pale, kwa kweli kwa waliokuwa karibu na mimi, kama si Mungu wangenikimbia, maana nilikuwa ninanuka, nilikuwa nina harufu kibinadamu wa kawaida ambaye
Mama tulia kwanza. Amen. Amen. Pole pole. Haleluya. Watu wanaweza kushuhudia pale. Amen. Angalia kwenye screen yako pale mbele, alikuwa ananuka. Angalia
pona. Hapo nimeshaanza kupona baada ya kufika hapa. Picha za awali kabisa sina.
picha za, angalia nyingine pale, nasema picha ya awali alikuwa hana. Wewe ambaye nakwambiaje, ndio mtumishi wa Bwana, usidharau vita. Goliati kilichomuua ni kudharau kijana mdogo Daudi.
Alipodharau vita akafa. Amen. Umeona pale picha ilivyokuwa mara ya kwanza, alafu mara pili iko hapa chini yako. Kwa sababu ingekuwa tunawapanga au tunawaambia waje washuhudie, usingekuwa na picha ya kwanza, si ndio jamani? Ingekuwa labda tumetengeneza tukio ili tuje tukuaminishe, usingeona vile, lakini angalia pale, alafu angalia na hapa. Amen. Alafu utachakata kwenye akili kwamba je, ilikuwaje? Ndio, karibu mama, tueleze.
Basi ilivyofika, nilivyokuja hapa, kwanza nieleze mwanzo, nilishindwa kazi mwezi wa 7 tarehe 11 nilishindwa kufanya kazi kabisa. Kwa hiyo nilirudi nyumbani nikawa ni mtu wa kuugua, mimi hospitali, hospitali na mimi mpaka nilipopata neema ya Mungu ya jirani yangu kuniita nije kwenye madhabahu hii. Nilivyokuja, kwanza nilipewa namba, nikampigia papa. Akaniambia basi njoo Jumapili tuendelee na maombi. Alafu baada hapo nitakupa utaratibu. Jumapili nikaja hapa kweli, kwa hiyo siku ya kwanza nikaingia kwenye maombi, ni ibada kawaida, na baadaye nilikuja siku nyingine ya Jumanne, akanipa maelekezo na kununua vifaa vya kiroho na namna ya kufunga. Basi nikarudi nyumbani, akaniambia uwe nahudhuria, lakini sasa nikawa nashindwa kuhudhuria kwa sababu kutoka Mianzini mpaka hapa ni gharama pikipiki, maana nilikuwa siwezi kutembea. Nafikiri hata siku ya kwanza kuja hapa madhabahuni kuna mama mmoja ndiye alinishika pale nje kuniingiza ndani. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kufuata maelekezo na papa akaniambia ndani ya mwezi mmoja tu utakuwa umepona. Na wakati huo bosi wangu alikuwa ashaniita nikaandike barua ili nisimame kazi. Lakini nikamwambia Mungu ninayekuabudu, kwa sababu si mara ya kwanza kupita kwenye mapito, nilishapita mapito mengi, nilishapata stroke na Mungu akaniponya. Nilimwambia Mungu kama ulivyoniponya, nilimwambia bosi wangu siku moja naondoka, lakini kama huyu Mungu aliyeniponya ndiye atakayenirudisha tena mahali hapa, nitarudi nikiwa nimepona.
Pigia Yesu makofi kama unampigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Angalia imani namna hiyo.
Kwa hiyo alinianza kuniita mwezi wa 5, nikakataa kwenda. Akaniita mwezi wa 6, baada ya kuja kujua madhabahu hii nikakataa kwenda, na papa akaniambia bwana wasubiri kidogo, maana ndani ya mwezi mmoja na hakika utakuwa umekauka umepona. Na mimi niliamini maneno ya mtumishi, na huku nikiendelea kuomba na kufuatilia vile vifaa vya kiroho na maombi na kufunga. Mimi ndani ya mwaka mmoja na miezi 11 nilikuwa nalala na magoti. Sijui usingizi mchana wala asubuhi wala usiku. Mimi usiku kucha napiga magoti, mchana napiga magoti. Nilikuwa namwambia Mungu, nipe hata usingizi wa dakika 10 kwangu utakuwa ni muujiza. Kwa hiyo nilikuja hapa, wengi walioniona nilikuwa sina rangi hii. Nafikiri wengi waliniona nilikuwa ni mweusi kabisa kutokana na kwamba nilikuwa silali na maumivu ni makali, makali kabisa ambayo hayasikii dawa. Kwa siku mimi nilikuwa na meza diklopa ile pakiti moja na wala haifanyi kazi yoyote. Basi namshukuru Mungu, baada ya maombi na papa kunipa maelekezo, nikaja ibada mara mbili mara tatu, nikampigia simu nikamwambia papa, nimeshindwa kuja kanisani kwa sababu kila ninavyofunga hiki kidonda na kitambaa, nikifika nyumbani nikibandua inatoka ile gamba, kwa hiyo naanza upya. Kwa hiyo naomba endelea kuniombea huko huko, na mimi niko pamoja na nyie, nitakuja tu, naamini Mungu atafanya. Kwa hiyo hivi mnavyoniona nililala kitandani mwaka na miezi 12 na miezi miwili, ambapo ni miezi 14 toka mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 11 mpaka Mungu alivyoniponya leo sijafanya kazi. Lakini nilimwambia Mungu nitakuja kutanguliza shukurani zangu za moyo na kumimina moyo wangu madhabahuni, na nitarudi tena Mungu akipenda na familia yangu ili nije nimshukuru Mungu katika madhabahu hii kwa kuwa ametenda. Na zaidi sana kingine, namshukuru Mungu, bosi wangu hakuniacha. Ni neema kubwa ambayo kwa muda wote alinilipa mshahara, ikafika mahali akanipunguzia akanipa nusu, lakini hakuniacha. Na juzi nilivyoenda kumuona Jumanne ya wiki iliyopita, nilifika kwake, nilivyofika alinipokea kama mfalme, nilimuona Mungu.
Pigia Yesu makofi makubwa kabisa. Maana na wewe Mungu atakupokea, atafanya upokelewe kama mfalme. Haleluya. Ndiyo, karibu mama.
Zaidi ya hapo si mimi bali nilimwambia Mungu tutaenda wote. Kwa hiyo siku zote alizokuwa ananiita nikamwambia Mungu siendi, na kama unataka twende wote nikiwa mgonjwa basi twende ukachekwe, lakini zaidi ya hapo mimi siendi, tutaondoka wote ili kusudi ukajitwalia utukufu. Hilo ndio lilikuwa maombi yangu kila siku, na nikakataa kwenda. Kila akiniita, kila akituma mshahara ananipigia simu, nimekuambia uje nikupe maelekezo, kwa sababu ameniajiri. Kwa hiyo alikuwa anataka niandike barua nikachukue hela yangu ya NSSF ili nisimame kazi.
Basi juzi nilivyoona nimepona, mimi nikasema sasa namtafuta. Nikamwambia bosi, ninataka nije unipe yale maelekezo uliyokuwa umeniambia. Akaniambia karibu karibu, akaniambia kesho nitakuwepo asubuhi kazini. Nikamwambia nakuja basi asubuhi. Akasema ninaenda, kuna ndugu yangu anaumwa, nitampeleka hospitali Mkuranga, kwa hiyo njoo jioni ili tupate muda wa kuzungumza. Nilipofika alivyoniona kwanza alishangaa, akaniambia ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Hata wafanyakazi wenzangu wako walioruka ruka kwa furaha na kumwimbia Mungu, wako walioinama chini. Kwa hiyo yote katika yote nilimuona Mungu kwamba Mungu ndiye anayefanya, na pale walimuona Mungu sio mimi.
Jesus.
Akanipa nafasi, akaniambia sasa unatakaje? Nikamwambia mimi nataka nifanye kazi kwa sababu nilikuwa sijajipanga kuacha kazi. Na baada ya hapo pia kama kuna uwezekano niandike barua ili nipate mafao yangu mapema nikaendelee na kazi zangu, lakini niwepo ndani ya kazi baada ya hapo labda mwaka mmoja au miwili, kwa sababu nasikia ndani yangu kuna kitu Mungu ameweka, nataka nikamtumikie Mungu.
Wow, wow, wow.
Wakati napita katika mapito haya, Mungu alisema nami kwa njia nyingi sana, hasa katika njia ya uimbaji. Maana wakati nikiwa nina maumivu makali, wimbo ulikuwa unakuja. Wakati watu wananiumiza, Mungu alikuwa ananiletea wimbo. Kwa niliona kwamba ninapita. Mimi nilikuwa sio mgonjwa, nilikuwa chuoni. Nilikuwa ninanolewa, nilikuwa ninafundishwa. Kwa hiyo nilimwambia nitarudi kazini kwa muda kama mwaka mmoja au miwili. Baada ya hapo nitaenda kwenye kusudi ambalo Mungu ameniitia.
Amen.
Amen.
Wow.
Na nimekuja mbele yenu pia, ninamuomba mtumishi anifungue, kesho naenda kuanza kazi rasmi.
Wow.
Amen.
Kama upigia makofi zaidi Bwana Yesu. Jamani, kapiga kiatu hujaona eh? Kapiga kiatu. That time wakati huo hakuwa na kiatu, lakini sasa hivi kavaa kiatu vizuri kabisa.
Ndio, mwaka mmoja na miezi miwili sikuweza kuvaa kiatu. Nilikuwa natembea na malapa au maebo, yani nilikuwa kama kichaa wa barabarani. Lakini ndani yangu mimi nilikuwa nauona ukuu.
Wow.
Na mimi naomba watumishi wenzangu, Wakristo wenzangu, unapopita katika mapito usiangalie tatizo. Angalia mahali sisi tunauona mwisho kabla ya mwanzo. Na mimi niliuona mwisho kabla ya mwanzo.
Amen.
Mimi nilifika mahali, ilifika mpaka mamangu ameokoka, lakini alitaka kunirudishia imani yangu nyuma.
Amen.
Ilifika mahali hata simu ya mama niliamua kuacha kupokea. Si kwamba namchukia, sina ugomvi na yeye, lakini niligundua kwamba mama ananirudisha nyuma. Maana sasa ametoka kwenye msalaba wa Yesu na damu ya Yesu inayookoa, akaanza kuniambia hebu nenda hospitali kubwa.
Amen.
Nikamwambia mama, hamna hospitali ambayo sijaenda. Mimi nikienda hospitali natoka pale nyumbani nikiwa natembea, nikitoka hospitali mimi ni wa kushikwa.
Jesus.
Mimi kutoka kwenye kiti kwenda mpaka kwenye TV ilikuwa lazima dakika 5 kusimama, ilikuwa ni kazi. Lakini leo mnaniona nimesimama, ninacheza, ninarukaruka.
Wow. Wow. Jamani, umeona hicho kidonda?
Yote katika yote.
Wakati anarudisha kidonda kile pale kwenye skrini, haleluya, anasema wakati huo ni wakati ambapo alikuwa anajaribu kurecover, alikuwa anajaribu kupona hicho unachokiona. So
Hiyo ni baada ya maombi, nimeshakuja hapa naendelea na huduma.
wakati nakumbuka wakati namuombea, kile kidonda kile kilitoka maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio tu kutoka maji, kinanuka kweli kweli. Nakumbuka siku nilimshika, nafikiri aliogopa hata yeye, pastor anashika kidonda tena. Hallelujah.
Ni kweli ni neema tu.
You see, napokuwa kazini I have to do it. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sio mara ya kwanza, nafikiri mara ya pili, mara ya tatu wanakuja watu wenye hali hizo na neema Mungu inawatendea.
Amen.
Lakini yote tisa kumi, yote tisa kumi, sifa na utukufu ni kwa nani jameni?
Yesu.
So ukienda mtihani usiseme kuna pastor, no, unasema kuna Yesu, kuna mahali Bwana.
Amen.
Wewe mwambie tu watu kuna mahali Bwana, yupo Yesu. Ukifanya hivyo utakuwa unanisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe waambie kuna mahali yupo nani?
Yuko Yesu anayeponya.
Tuko pamoja jameni.
Amen.
Ukifanya hivyo utakuwa unanisaidia sana. Wakikwambia wapi, waambie shika mkono tu, mwambie twende. Mwambie twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwisho wa siku utaona Mungu akijitwalia utukufu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Okay, sasa hivi mguu unausikiaje kwa sasa? Unausikiaje mguu?
Mimi niko mzima sasa hivi. Pastor ukiniambia nitembee mpaka Mianzini kwa mguu naenda.
Yaani anaenda.
Juzi nilitoka Mianzini mpaka mjini kwa mguu, nikapita stendi kubwa ndogo, kote nilitembea.
Na nilirudi nyumbani, maumivu nilisikia tu ya huku kwa sababu nimekaa muda mrefu bila kutembea, lakini sio kidonda.
Wow. Maswali yako. Tunaelewana jameni?
Amen.
Amini Mungu ya kwamba anaweza kutumia maji yale ya baraka kujibu maswali yako. Ingekuwa ngumu sana Musa asingeamini kwamba fimbo, ndani ya ile fimbo kuna nguvu ya kuweza kupasua bahari ya nini? Ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa aliamini ndani ya ile fimbo iko nguvu ya kupasua bahari ya Shamu.
Isha.
Ndio maana alielekezea maji na maji yakafanyaje? Yakapasuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mama sikumpa chochote, nilimpa damu Yesu na mafuta, vitu viwili tu. Si unaelewa? Na in fact baada ya kuona kuja nikamwambia sasa sikiliza, endelea kutumia damu Yesu na mafuta hapo. Haleluya.
Amen.
Sio kwamba hajatumia dawa, akatumia dawa mpaka zingine za ziada. Nikimwambia alienda mara ngapi hospitali atasema mwenyewe. Alipewa dozi za aina ngapi anajua mwenyewe. Sikumkataza pia kutotumia dawa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu dawa mara nyingine mara zote dawa zinatibu. Mungu anafanyaje? Anafanyaje Mungu?
Anaponya.
Dawa zinatibu, Mungu anafanyaje? Kwa hata ukija hapa kwa namna yote siwezi kukataza kutumia dawa.
Anaponya.
Na kuna wakati mwingine nakwambia nenda hospitali. Halo mbinguni.
Amen.
Kuna wakati nakwambia nenda hospitali.
Hospitali.
Wakati hospitali mambo ya hospitali yanaendelea, wacha na mimi wa kiroho niendelee. Nini tutakutana katikati, umepona, tunashangilia Mungu wote, tumefanya kazi, madaktari wamefanya na mimi nimefanya. Then umekuwa mzima, kuna shida gani hapo jamani? Sifa na utukufu vinamrudia mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia makofi Bwana Yesu. Vita dhidi ya Goliati wa maisha yako. Vita ni nini? Vita ni hali ya kupigana au kuzuia kitu au vitu au kundi la watu. Vita ni hali ya kupinga, kuzuia kitu au vitu au kundi la watu. Mfano unaweza kutoa mfano wa namna hii kwamba amekuwa akipigania uhai wake. Unaweza kukutana na mtu ambaye maybe yuko hospitali, maybe yuko wapi, ya kwamba huyu mtu amekuwa akipigania uhai, kumbe kuna kitu ambacho kinapigana na afya yake. So far anapigania uhai wake ili awe na afya njema, anapigania uhai wake ili afya yake imalike. Amekuwa akihisi maumivu, amekuwa akihisi hivi, yuko ICU, yuko wapi, anapigania uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. So vita ni hali ya kuzuia, ni hali ya kupinga au kuzuia kitu au vitu au kundi la watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine, haleluya, tumekuwa tukishindwa, ni Wakristo lakini tunashindwa hapa, tunashindwa na kesho, tunashindwa na kesho kutwa. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu tumezitumia akili zetu, tumetumia ufahamu wetu. Haleluya. Na wakati huo Mungu hapendi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naisubiria hii Wagalatia 5:17. Haleluya. There is battle. Kuna vita ambazo zinaendelea hata sasa katika maisha yetu ya kila siku. Kuna vita zinazoendelea hata sasa. Kuna vita za kiroho, kuna vita za rohoni zinaendelea. Kuna vita za mwilini zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi kuna mtu ambaye mwili wake unamwambia hey, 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 ishakuwa sasa hivi nataka ukale chakula. Hiyo ni vita inaendelea. Wakati wewe roho ya ndani inakwambia endelea kukaa ili upate neno la Mungu. Sijui kama mnaelewa?
Amen.
Ili ulishe roho na nafsi. Lakini kuna vita ya mwilini inakwambia hey, ni muda wa kula. Na hivi nimelitaja hili jina chakula, tayari kuna mtu anameza mate pale alipo. Yaani kuna mtu akisikia chakula tu, hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana ni vita ambayo inaendelea, mwili unataka hichi lakini roho inataka hichi.
Amen.
Umeona hizo vita zinazoendelea. Hivi mfalme kwenye wakati akiongoza taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wakati huo Sauli akiwa mfalme anaongoza taifa la Israeli. Lile taifa la Israeli lilikuwa na jeshi kubwa, ambao kwenye lile jeshi kubwa kulikuwa na ndugu wa Daudi. Hem, sema ndugu wa Daudi.
Ndugu wa Daudi.
Yes, ndugu wa Daudi walikuwa watatu kwenye lile jeshi la mfalme Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wangapi? Watatu kwenye lile jeshi, akiwemo Abinadabu, Shama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Eliazeri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa miongoni mwa ndugu na wakaka wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati huu tuko katika Samueli, tuko katika Samueli. Sitasoma mistari lakini nitakupa Wapi usome na wapi uende. Tuko katika Samueli wa kwanza 17. Twende katika Samueli wa kwanza 17:1 mpaka 11. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unisikilize vizuri hapa kwa sababu tunaenda kushinda wote. Haleluya.
Amen.
Hii ni taifa, hili ni taifa. Wanajaribu kujitafuta, wanajaribu kuangalia namna gani watashinda Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajaribu kuangalia namna gani watawashinda Wafilisti, kwa sababu Wafilisti kazi yao ilikuwa ni kuwakandamiza Waisraeli ambao walikuwa wakiongozwa na mfalme Sauli wakati huo. Tupo katika Samueli wa kwanza sura 17 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Ndio tuko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now. Imefikia stage, imefikia mahali vitisho vya Wafilisti, Bwana Yesu asifiwe, vimekuwa vingi, vimekuwa vikubwa kiasi kwamba mfalme Sauli ameshindwa cha kufanya.
Amen.
Even ni majeshi wa Sauli, Bwana Yesu asifiwe, ambao ni majeshi wa Israeli wameshindwa cha kufanya.
Amen.
Maana wanaposikia mtesi wao anapoinuka, ambaye mtesi wao alikuwa ni Goliath, anapoinuka, in fact wanatetemeka kwa uoga, wakijaribu kuwaza wafanyeje, kwa sababu Goliath amekuwa na nguvu kuliko wao, amekuwa na nguvu na uwezo kuliko wao. Wanatetemeka, wanapata shida sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio kwenye mashine twende haraka ili mistari kwa mstari mpaka mstari wa 11. Wakati wa Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesi. Okay, asante. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Wafilisti, no. Mstari unaofuata, yani mmoja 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 mmoja. Thank you Jesus. Mstari wa pili maana yake usiluke kwenda mstari wa 11. Nyie mlio kwenye mashine mnani mislead kweli kweli. Thank you Jesus. Anatenda maajabu nami siwezi kueleza. Yes Lord.
Siwezi kueleza,
Siwezi kueleza.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Mstari wa pili. Biblia inasema naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, na wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima wa upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, na palikuwa na hilo bonde katikati. Mstari wa 4, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Mstari wa 5, alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dilii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Mstari wa 6, tena amevaa mapambo ya shaba miguuni mwake, na alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa mfumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma, uzito wake. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupigana vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi ni watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, haya, nayatukana yale majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana, na kuogopa sana.
You see, hatusomi vitu hivi kama nadharia fulani hivi ya kitu fulani cha kufikirika, ya kitu fulani ambacho hakipo katika maisha yetu ya kila siku. This is how it has been. Haya mambo yamekuwa katika maisha yetu ya kila siku. Kuna mambo ambayo tunayapitia, kuna magoliati ambayo yanatutishia maisha. Wewe unaamini ama uamini, kuna magoliati ambayo yanatishia maisha. Wewe unayaona kwa macho yako kama wana hizo walipokuwa wanamuona Goliati. Kuna ligoliati limoja hapo nikikwambia limesimama mbele yako linakutishia maisha. Na that's why unaweza kukaa mahali wakati mwingine ukaanza kulia, ukaanza kutoka machozi, ukajiuliza swali ya kwamba kwa nini mimi? Kwa nini mimi napitia hili? Kwa nini mimi naona hili? My dear, ile sio hali tu ya kawaida. Kuna Goliati ambaye ameamua kukaa mbele yako kuhakikisha kwamba unatoka machozi, kuhakikisha kwamba umejaa hofu, umejaa uoga, kuhakikisha kwamba huoni kesho, huoni hata chochote mbele yako. Ni Goliati limoja limekaa mbele yako kuhakikisha kwamba unalia, unatokwa machozi. Hichi ndicho kilichotokea juu ya wana wa Israeli katika kupambana, katika harakati zao za kujiokoa. Wamegundua kuna nguvu ambayo iko juu yao ambayo ina nguvu kuliko wao. Na kila wakati ile nguvu inapounguruma, wanapata hofu, wanapata uoga, hawajui wafanye nini. Kila mara ule ugonjwa unapoinuka, umeshatumia dawa hii, umeshatumia ile, unabakia kutetemeka na kuwa na uoga na kutokuwa na tumaini tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna Goliati. Kuna Goliati. Kuna Goliati. Kuna Goliati. Maana Goliati amekuwepo katika maisha yako ya kila siku mpaka hujui cha kufanya tena. Mpaka hujui cha kufanya Pamoja na jitihada ulizo nazo, pamoja na nguvu ulizo nazo, lakini umegundua Goliati aliyeko mbele yako na nguvu kuliko wewe.
Tena.
Si kama mnanielewa? Goliati anaweza kusema katika njia zako za ndoa, za mahusiano, akakaa kabisa, akakaa na akakaa mahali hapo. Kila mwaka unapokuja unatarajia na kuwa na hope kwamba mwaka unaweza kuleta tumaini ya mimi kupenya kwenye kipengele hiki cha mahusiano, kwenye kipengele cha ndoa, lakini unajikuta mwaka unapita, unakuja na mwingine unapita, unapita. Imekuwa imefikia stage ambayo hata unawaza hupati jibu. Maanake kuna Goliati amesimama mahali hapo. Haleluya kanisa.
Amen.
Ilikuwa ngumu sana kwa Sauli. Sauli pamoja na jeshi alilokuwa nalo ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu, hebu sema ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na jeshi kubwa lenye uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapofikia hali ya Wafilisti wanaokandamiza maisha yao, wanaokandamiza maisha yao, hofu na kutetemeka ndivyo vilivyojaa katika familia, ndivyo vilivyojaa katika system ya uongozi wa mzee Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana unao system ya uongozi kwenye familia yako, lakini kila kinapoinuka kitu fulani ni kutetemeka na shaka, ndicho kinachokuwa katika maisha yako. Sema Goliati yeyote.
Goliati yeyote.
Sema Goliati yeyote.
Goliati yoyote.
Ninayemuona na siyemuona, leo hii naondoka na kichwa chako.
Ninayemuona nisiyemuona. Leo hii naondoka na kichwa chako.
Kichwa chako kitavunjika katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, this is the time, kuanzia mstari ule wa 11 na kuendelea, ni muda ambao ukiendelea kusoma mbele, ni muda ambao unatambulisha familia ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mistari ambayo inatambulisha familia ya Daudi.
Amen.
Daudi anaonekana kuwa mtoto wa mwisho kati ya watoto 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya watoto 8 wa familia ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi mtoto wa Yese, si ndio?
Amen.
Yes. Katika familia ya mzee Yese, Daudi anaonekana kama mtoto wa mwisho ambaye pia hakuthaminiwa. Hem, sema hakuthaminiwa.
Hakuthaminiwa.
Oh, Daudi alikuwa ni kashamba boy, kalikuwa kanakaa zake polini. Bwana Yesu asifiwe. Na akakaa polini tu kwa sababu kanakaa, kalikuwa kakichunga mifugo, ng'ombe, kondoo za baba yake.
Amen.
A shamba boy Daudi. Lakini ukiangalia hawa wengine kaka zake watatu walikuwa wamejiunga kwenye jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa ni wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. And at that time mzee Yese anamwambia Daudi, hey Daudi, nenda kawatazame kaka zako, si wako kule jeshi, hebu wapelekee hichi, wapelekee na kile tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimdharau Daudi wakasema, Daudi wewe ni kashamba boy, una nini? Huna nguvu, huna uwezo, utawezaje kupigana hili dude? Haleluya. Daudi akajifanya anakaa pembeni, akasema nipelekeni kwa mfalme, mimi nipelekeni tu kwa mfalme. Daudi akapeleka kwa mfalme Sauli, and then akamuuliza Sauli, hebu niambie mzee, atakayepigana ile dude utampa nini? Mimi nataka kujua utampa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisipigani tu ili nipigane, nataka kujua nitapewa.
Nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli akasema nitampa mke, familia yake nitaipunguzia kodi, haitalipa kodi, nitampa hichi, nitampa hichi. Daudi akasema sasa sikiliza mzee, nimekuja sio kukuuliza tu hilo swali, nataka nikapigana ile vita. Sauli akasema, wewe ni katoto kadogo, hujajifunza hata mazoezi, unaendaje? Akamwambia tulia wewe mzee wewe. Nikiwa polini nikichunga mifugo ya baba yangu. Haleluya.
Amen.
Alikuja simba nikamtwanga jiwe, akaja dubu nikampiga teke, akaja na mwingine tena nikampiga. Alipokamata kondoo baba yangu, nilienda nikashindana naye na nikamnyang'anya.
Oh yes.
Sitashindwa na huyu jamaa.
Amen.
Sitashindwa na huyu jamaa.
Amen.
Saa ingine inawezekana umekuja hapa ili uhubiriwe vitu vipya, lakini Roho wa Bwana akukumbusha yale uliyoshinda zamani.
Amen.
Kwa sababu ni kupitia yale uliyoshinda zamani ndipo unaweza kushinda ili Goliathi lililoko mbele yako. Kumbuka Bwana alipokushindia, alipokupigania, then muhusishe katika hali ya sasa ulionayo leo.
Amen.
Then Goliathi unaenda naye leo. Then kisha Goliathi unaondoka nacho leo.
Amen. Amen.
Yes, inawezekana ulikuwa na njaa kipindi hicho, inawezekana ukuwa na nyumba lakini ulisurvive, inawezekana ukuwa na kitanda lakini ulisurvive, inawezekana ukuwa na kiwanja lakini ulisurvive.
Yes. Yes.
Sasa hivi una kiwanja.
Ndio.
Kumbuka Mungu aliyekupa kiwanja, kumbuka Mungu aliyekupa nyumba ndiye anayekupigania leo.
Yes.
Kumbuka Mungu aliyekupa kodi miezi miwili iliyopita ndiye atakayekupigania leo.
Yes, yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi, Mfalme Sauli anamwambia wewe ni katoto, anamwambia wewe tulia. Najua Mungu aliyenipigania jana ndiye atakayenipigania leo na ndiye atakayenipigania kesho.
Oh yes.
Daudi alikuwa na tumaini na Mungu aliyempigania jana. Mwambie jana yako, kumbuka Mungu aliyekupigania.
Yes.
Mwambie kumbuka, kumbuka Mungu aliyekupigania jana, aliyekupigania jana.
Kumbuka, kumbuka
Mwambie aliyekupigania jana bado yuko hai, aliyekupigania jana bado yuko hai, bado yuko, aliyepigania watoto wako jana bado yuko hai.
jana.
Mwambie usisahau, mwambie usisahau, mwambie usisahau. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuelewa vizuri? Amekuelewa vizuri? Kwa sababu nataka nivuke niende mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huko nakoelekea ni baraka. Huko nakoelekea sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiko naenda kumalizia hapa na navuka na wewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jana kunalo jiwe.
Unalo jiwe.
Sijui nje kuna mawe mengi, natamani ukachukue jiwe moja pale. Hii natamani ukachukue jiwe moja pale. Hii unapoenda. You see, this is battle. Hii ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Because this time, wakati huu Sauli mwenyewe akasema, aka katoto mbona kanajibu kwa jeuri? Mbona katoto kama hakaelewi? Mbona kama katoto, mbona kama katoto ni kama kana vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema sawa, kama jipaa kupigana na hili lijitu, chukua mavazi haya. Akampa mavazi, akampa na mkanda, akampa na ngao, akampa na upanga, akampa na mkuki, akampa na kofia, akampa kila kitu.
Jiwe.
Daudi akavaa vyote, akajaribu kutembea, akagundua, oh, mbona vinanipa uzito. Akasema hizi silaha mimi sikuzizoea. Si kama mnaelewa. Akavua vyote akamrudishia Sauli, akamwambia mzee, mimi hivi sijavizoea. Hivi umezoea wewe, nenda navyo mwenyewe. Sikiliza, Daudi akatoka, akachukua manati yake. Hebu sema manati.
Manati.
Kiingereza, Kiswahili cha Biblia kimesema kobeo. Haleluya, akachukua kobeo. Akachukua na mawe mangapi?
Matano.
Biblia mwambie jirani yako, okota jiwe.
Okota jiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaokota mawe mangapi?
Matano.
Kuna watu wao hawaelewi, leo nakupa ufunuo mwingine. Kuna watu wao hawaelewi kwa nini Daudi alichukua mawe matano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alichukua mawe matano kwa sababu, haleluya.
Amen.
Listen, jina la Yesu lina herufi ngapi? Jesus lina herufi ngapi? Jesus. Zihesabu uone, niko tano. Maana yake grace, neema ya Bwana ipite hapa. Lakini si tu grace na neema ya Bwana ipite, kwa sababu neema ya Bwana, neema, kitu ambacho kinaitwa neema, sawa? Hem, sema neema.
Neema.
Hem, sema grace.
Grace.
Neema ikiongea unapita katikati yao.
Amen.
Haijalishi una hela, haijalishi una pesa, haijalishi una kitu chochote. Neema ikiongea unapita katikati yao.
Katikati yao.
Hem, sema grace.
Grace.
Yaani neema ikiongea hata kama kuna vita kubwa kiasi gani unapita. Pokea neema kwa jina la Yesu. Nasema Jumapili ya leo nenda na neema ya Bwana.
Amen. Amen.
Kila mahali utakapokanyaga neema ya Bwana itanena katika jina la Yesu. Pokea neema kunena kazini kwako.
Amen.
Pokea neema kunena kwenye biashara yako.
Amen.
Pokea neema kunena kazini na ofisini kwako
Amen. Amen.
katika jina la Yesu. Haleluya. Na Daudi akaokota mawe mangapi?
Amen.
Matano. Lakini hakuokota mawe matano tu kwa sababu anataka kuokota mawe matano. Alijua kuna roho za visasi. Alijua nitakapoua hili lijitu kuna Goliath alikuwa na kaka hawa, ukimjumlisha na Goliath walikuwa watu watano. Maana ukimtoa Goliath kuna wengine majiant wanne wamebakia. Alo mbinguni. Kama hujawahi kusoma Biblia, labda siku moja nitakuja nikufafanulie kaka zake na Goliath, nikuonyeshe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Goliath alikuwa na kaka hawa wanne. So Daudi alijua nikipiga hili jamaa kuna wengine wanne watakuja. Ndio maana alikokota mawe mangapi? Matano. Wa kwanza aende, na wa pili aende, na watatu aende, mpaka wote waishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitakutajia majina ya hao kaka zake na Goliati, sawa? Ambao pia baadaye utaona kwenye vipengele vya Biblia walikuja kupigana tena na Daudi. Can you imagine? Walikuja tena kulipiza kisasi.
Pigana.
Walipanga nini? Visasi. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, kwa nini nikipata mpenyo baada ya muda tena vitu vinaharibika? My dear, huwa kina Goliati wote. Kuna wengine bado wanasubiri kulipiza nini? Kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Nao kilichofuata mahali pale, Daudi akaokota mawe matano. Na ndio maana baada ya ibada hii nitakwambia uokote mawe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunadili na Goliati wa kwanza, Jumapili Goliati wa pili, na ndio maana nimekwambia kuna ushirika Jumapili pia ujao. Kuna wengine mmefika kwa kuchelewa, Jumapili usichelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema akaokota mawe, na alipoenda uwanja wa vita, Bwana Yesu asifiwe, anakutana na ile jitu.
Amen.
Ile jitu likaanza kujigamba, hivi nyie waize mnaniletea katoto kapigana na mimi, kamekuja na fimbo kama kupigana na mbwa. Hivi mmenidharau kiasi gani? Nitawapiga. Na Goliath anajidai. Si kama mnanielewa? Daudi akasema wewe nitakutwanga wewe. Nitakutwanga vibaya sana. Nitaharibu kichwa yako, kichwa yako hiyo nitaikata taliwa na ndege wa angani. Si kama mnaelewa? Kupitia Mungu uliyemtukana leo. Si kama mnaelewa? Kupigana kupitia Mungu huyo uliyemtukana nitakutwanga leo, na kichwa chako nitakikata, nitawapa ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule jamaa akafikiria mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akachukua ngobeo yake, akasema unataka kujua? Wait and see. Subiri na uone. Haleluya. Daudi akachukua ngobeo yake, akajipanga.
Amen.
Ile jamaa linamshangaa. Hakujua kama Daudi kwanza ana mawe mangapi? Matano. Lakini pia ana grace, ana neema. Unajua neema inachokifanya? Neema hata kama itakuwa upite kwenye shida, neema inapindisha vitu mpaka vikae sawa sawa.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema inapindisha vitu mpaka vikae sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndio maana five stone, jina la Yesu lilikuwa linatumika pale kwenye Agano la Kale bila hata Daudi kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Nao Daudi akachukua ngobeo yake. Kuna mtu anayo ngobeo leo? Haleluya, kwa ajili ya Goliath aliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Goliath hawezi endelea kukaa mbele yako, lazima akatwe kichwa.
Amen. Amen.
Lazima apigwe jiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Daudi akachukua ngome yake, akazungusha mara ya kwanza, akazungusha mara ya pili, akazungusha mara ya tatu, akazungusha mara ya nne, then akaachilia ile ngobeo.
Amen.
Biblia inasema jiwe lilienda likazunguka, likapita Kilombero, likapita Mashariki, likapita Mwanza, likapita, likazunguka, likazunguka we, likazunguka we, alo, mpaka likapiga paji la uso la nani?
Hello.
La Goliati.
Goliath.
Na mwisho wa Goliati, Biblia inasema alidondoka chini. And then Goliati akakimbia gwada gwada gwada, akapanda juu ya tumbo la Goliati, akachukua kisu kilichokuwa mahali hapa, akakata kichwa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake hapa nini? Maana yake hapa, hakuna vita yote ambayo unaweza ukashinda bila kupigana. Lazima upigane vita vivyo vyema vya imani na kwa imani.
Na kwa kuamua kwa dhati kwamba this is my battle, hii ni vita yangu, hii ni vita ambayo natakiwa niishinde, na naposhinda kuna kitu nimeahidiwa kupata, kuna kitu nimeahidiwa mbele yangu. Hii ni vita ya uchumi, imekuwa ngumu sana, uchumi wangu haukai vizuri, nitapigana vita hivyo vya imani ili nipate ushindi kwenye hii habari.
Yes.
Na nikipata ushindi naiona gari mbele yangu, nikipata ushindi naona nyumba mbele yangu, nikipata ushindi naona familia yangu ikiishi maisha mazuri.
Yes. Yes. Amen.
This is what you fight for.
Amen.
Hivi ndio vitu ambavyo unavipigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nipiganie afya yangu. Nimekuwa afya yangu imekuwa afya mgogoro, nikiangalia hivi nikiangalia naona ushindi mbele yangu, naona nikipigana vita hivi vya imani naona ushindi kwenye afya yangu, na nikiwa na afya yangu ninaona nikienda kwenye makazi yangu kwa amani, naona nikirudi nyumbani kwa amani, naona Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
And that's why mama aliamini vita hivyo vyema vya imani kwamba nitapigana, na ninapopigana vita vyema vya imani naona kazi yangu ikiendelea, naona kibali kikiendelea, naona ile vazi la ukuu ambalo Bwana alikuwa ameachilia juu yangu likirejea, vazi la kumtumikia Mungu.
Jesus.
Ndio maana unamsikia mama alipoenda kumuona bosi wake alimwambia nataka kazini, nirudi kazini vizuri kabisa.
Yes. Amen.
Na baada ya hapo lile vazi langu la ukuu ambalo Bwana amenipa nataka lidhihirike. Haleluya. Hupigani kwa sababu unapigana, you have to have, inatakiwa uwe na imani ya kwamba unapopigana nini unakiona mbele yako. Mfano uko hapa leo unapigana vita vya imani. Kuna mtu mwingine anapigana leo amekuja kupigana vita vya uchumi. Kuna Goliathi huko mbele anazuia uchumi. Kuna mtu mwingine amekuja kupigana afya yake. Kuna Goliathi anayedhoofisha afya yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwingine amekuja kupigana, kuna Goliathi anayedhoofisha ndoa yake. Hao magoliathi wote vichwa vyao unaenda navyo. Lakini baada ya kupigana unaona nini? Unaona nini? Halo, unaona nini? Halo mbinguni.
Amen.
Halo mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see, leo namhubiri mtu ambaye anaona jambo.
Amen.
Namhubiri mtu ambaye anaona kitu. Kwa nini auone kitu?
Amen.
Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes. Amen.
Inawezekana Jumapili ulikuwepo, ulipigana, ulisogea mahali fulani, na leo upo unasogea mahali fulani, lakini uwe na imani unaenda kushinda katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema Goliathi yeyote mbele yangu, unafikiri unafanya nini?
Amen. Goliati yeyote mbele yangu, unafikiri unafanya nini?
Na kusukuma utoke.
Nakusukuma utoke.
Sema anguka chini.
Anguka chini.
Sema wewe Goliathi, anguka chini, tapika damu na ufe kwa moto.
Goliati, anguka chini. Piga na ufe kwa moto.
Piga makofi, pray that prayer.
Shakakata kwa jina la Yesu Kristo. Kila Goliati mbele yangu na kusukuma chini, uanguke ufe kwa moto. Goliati wa maisha yangu, Goliati wa familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo na kusukuma chini, anguka chini, anguka chini, anguka chini, anguka chini, tapika damu, tapika damu, tapika damu, tapika damu, tapika damu, tapika damu. Goliati wa maisha yangu, Goliati wa uchumi wangu, Goliati wa kwangu, kwa jina la Yesu Kristo na kusukuma chini, na kusukuma chini, kazini kwangu, nyumbani kwangu, uliyekaa, kwa jina la Yesu na kusukuma, na kusukuma, anguka chini.
Holy Ghost, fire, fire, fire.
In the name of Jesus.
Fight, kupigana Goliati hamnaga kukata tamaa. Inataka upigane mpaka uone matokeo. Goliati wako yuko upande gani? Yuko wapi? Anafanya nini? Hapo mbele yako anafanya nini?
Oh yes.
No, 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 no. I will fight. Mi kwa mfano mimi nachukia Goliati anene na umaskini. Alo mbinguni.
Amen.
Nachukia Goliati anene na umaskini mbele yangu. Yaani namchukia. Yaani namchukia na nitapigana hata kama nikibaki mwenyewe.
Oh yes.
Alo mbinguni. Wewe unampenda?
Amen.
Goliati anene na umaskini ni kitu kibaya eti. Dharau, fedheha, vyote vyako. Si kama mnaelewa, majina yote juu yako. Goliati wa umaskini amesimama amesema udhalilike, ufedheheke. Na wewe unamwacha aendelee. No, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Ijumaa wiki iliyopita, Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja, guess, mama mmoja, sikia, ni meneja wa benki, maana yake pesa ipo. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa hali ya kawaida najua pesa ipo, lakini ni mama ambaye na mume wake, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa na magari si matatu, walikuwa na wana nyumba Shinyanga, wana nyumba Moshi, wana nyumba si wapi.
Amen.
My dear, wametangaza kuuza hata nyumba wapate hela, hamna. Wanadaiwa kila upande. Alo mbinguni. Ni meneja wa benki, benki namdai hapa, benki na nyingine namdai ile pale.
Amen.
Hey, huyo Goliati huyo. Alo mbinguni. Ndoa imetaka kuharibika. Akasema sasa hapa In fact nafikiri mwaka jana alikuwa addicted na pombe. Ni mama analewa pombe kama zaidi ya mwanaume. In fact anarudi nyumbani saa 8 usiku, saa 9. Akanipigia sana papa. Wakati huo amepewa namba na meneja mwingine wa benki. Akamwambia mpigie huyu mtumishi. In fact wanampigia huyu mtoto, wananitaka mtoto lakini nalo jiwe. Ni mtoto lakini nalo, yaani ukija hapa jiwe lipo hapa. Hujanielewa bado, jiwe lipo hapa.
Amen.
Ndio maana leo nataka niende vitani kwa niaba yako.
Amen.
Na ninapoenda yule Goliath atapisha njia.
Amen.
Atapisha njia mbele yako.
Amen.
Oh, hujanielewa bado. Nasema atapisha njia mbele yako. Na utapita katikati yao.
Amen.
Nasema utapita katikati yao ili upate kazi.
Amen.
Utapita katikati yao ili upate mtaji wa biashara.
Amen.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliponipigia nilimwombea tu kwenye simu, pombe pia. Anasema tangu niliponiombea pombe pia sikujawahi kunywa tena pombe. Lakini Goliath wa umaskini akakaa mbele. Akasema sasa pastor, kwa gharama yoyote nataka uje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia ukitaka nije huko ni gharama. Akaniambia wewe sema chochote. Nikamwambia kwanza nataka 500,000 ya kuweka kwenye gari yangu mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hiyo tu, hamna shida. Akatuma hela. My dear, nikaweka mafuta kwenye gari. Nikaendesha gari kutoka hapa, ilikuwa Alhamisi moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua baada ya Same unaingia Hedaru eh? Au wanasema jamani? Ilikuwa saa 5 usiku, kama saa 4 hivi nilianza safari. Around saa 5:30. Bwana Yesu asifiwe. Na karibia Hedaru. Gari, hebu sema gari. Gari ilipasuka injini. Unajua kupasuka? Goliath akikusubiria njiani hanaga huruma. Unajifanya unaenda kuokoa watu, ngoja tukukomeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilipasuka injini pia. Hey! Usiku, kumbuka ni usiku hapo. Hey, nikasema hii kweli nimepigwa kipapai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari haikuanguka. Unajua mimi sipataga ajali. Yaani mimi nipate ajali nivunjike. Mimi haiwezi tokea hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nilikuwa na dereva wangu tukasogea, tukapaki pembeni. Na ni katikati ya poli. Nilikuwa nimevaa zangu vizuri, unajua naenda kukutana na waheshimiwa. Nikavua koti nikaweka hapo, nikaanza kusukuma gari angalau tukaribie kijiji. Nikasukuma tukakaribia kijiji. Tulipokaribia pale kwenye kile kijiji, uzuri wa bahati wale watoto waliko pale wakapiga simu kwa mafundi wao. Tunaye fundi, hey, usiku huo huo. Nikapata fundi. Gari kaji kabebwa kutoka kule karibu na Hedaru kurudi Same. Sawa? Tumerudi Same, tumefika kama saa 8 hivi. Nikamwambia dereva wangu, sikiliza, hela zimeisha mimi nipe 20,000 tu, nataka niendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaendelea na safari, nafika Tanga mjini, Tanga mjini. Ili niweze, unajua kutoka Tanga, you know. Wanapohitaji pale, my God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhadisie, nikuonyeshe namna Goliath anavyoweza kukusubiri njiani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika Korogwe, Bwana Yesu asifiwe. Korogwe pale na najaribu kuangalia nauli za kuendelea. Kuna mahali nataka utembee kutoka Korogwe masaa 8 au 9 kwa barabara ya vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Maana utoke Korogwe uende Handeni, Handeni uchukue gari ya basi lingine uende sasa ndani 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 masaa 8. Kumbuka nimetoka hapa Alhamisi, ishakuwa Ijumaa, na Jumamosi lazima nije kufanya counseling. Nafanyaje? Nimefika Korogwe saa 3 asubuhi. Then naenda Handeni, Handeni nafikiri nilifika kama saa 4, sijui saa 4, saa 5. Unajua magari ni machache pale. Bwana Yesu asifiwe. Then nadaiwa masaa 9 ya kuingia msituni sasa. Nikapanda basi la kuingia msituni. Ile gari ya kuingia msituni nafika njiani lenyewe likakata tairi. Likakata nini? Tairi. Tumekaa pale anatengeneza yule jamaa gari. Mfukoni nimebakiwa na shilingi ngapi? Nakumbuka nilikuwa nimebakiwa na 1000. Nikampigia dereva nikamwambia, "Sasa naomba nitumie at least 5000 tu, 5000. Angalau niangalie ninunue hata maji." Bwana Yesu asifiwe. Dereva wangu akaniambia hiyo hela nishatumia tayari. Nikasema sasa hapa ni swala la kufunga kwa lazima. Wakati huo natamani nirudi, Roho wa Bwana ananiambia, ukirudi uje anayekupinga atakuwa ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayekupinga atakuwa we nenda.
Shinda.
Roho nyingine inaniambia sasa ile gari utatengeneza na nini? Umeachia mafundi watengeneze, hamna hata 100 mfukoni. Utaitengeneza na nini ile gari? Roho nyingine ananiambia we nenda tu, nimekutuma wewe nenda tu. Hem, sikiliza hiyo sauti, nimekutuma wewe nenda tu. Gari imekufa, injini, hela sina. Nikawa nawaza hivi nikifika huko polini nisiwapate wenyeji nitafanyaje? Nikawa nawaza nina simu zangu za thamani, hii simu naiweka bondi na rudi zangu kuendelea na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo nilikuwa najibu hilo, lakini roho nyingine ananiambia hivi wewe unanijua unanisikia? Wewe nimekwambia nenda. Si kama mnanielewa? Nafika pale around saa 11 karibu saa 12 jioni. Kumbuka nadaiwa saa 3 hapa Jumamosi niwe hapa kufanya counseling. Bado nina masaa karibu si 10 na ngapi ya kutembea. Niliwafanyia counseling, ilikuwa ni counseling ya saa hili moja. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walikuwa wanadaiwa, lakini pia walikuwa wanadai madeni ya zaidi ya milioni 100. Can you imagine? Mume ameshachanganyikiwa, mwanamke ameshachanganyikiwa pia. Nikamwambia nimefika hapa kwenu. Unajua kuna kitu nazungumza na ushahidi. Nikamwambia kama mimi Mungu amenituma, wiki hii ikiisha hamjatumiwa hela, potezeni namba zangu msinipigie tena. Lakini mimi ninachojua hizi hela zenu hizi wiki hii moja zitakuwa zimefanyaje? Zimeingia. Nikamwambia fungeni, ombeni maombi haya, ombeni maombi haya. Wewe kwenu kuna uchawi huu hapa, bibi yako mwanga, mjomba wako pia anavaa. Unaelewa? Nikaambia kila kitu, wakashangaa kwa sababu ndo wananiona. Kwanza waliponiona walijua naenda askofu mkubwa. Haleluya. Sio nimeenda nimevaa zangu pensi. Mjue amjui sasa. Maidi ya jiwe lipo. Hapa jiwe. Msema jiwe. Na uhakika lipo. Mimi na uhakika lipo. Si kama unaelewa. Nilipomaliza pale, uzuri basi mabosi pale wakachukua kuruza. Unajua kuruza kwenye poli ndo mahala pake. Ile kuruza iliendeshwa. Maana nilipotumia masaa 6 si masaa mangapi, nitumia masaa 3 nimefika Korogwe, Korogwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingia Korogwe saa 6 usiku wa kuamkia Jumamosi. Nikapata basi zimetoka Dar es Salaam, nikapanda saa 12 niko zangu hapa nimelala. Nini kilitokea? Halo mbinguni. Jumanne natoka kwenye counseling hapa, baada ya siku ngapi? Yule mama ananipigia simu analia machozi. Ananiambia zile hela zote tumeingiziwa. Haleluya. Nilimwambia tu hivyo, nilimwambia mama, nilikwambia jiwe ninalo. Jiwe nina. Inawezekana umekuja hapa, sijajua umechoka kwa namna gani.
Yes.
Lakini Goliathi wako leo anaangamia kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema naangamia kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari yangu iko safi, inatembea. Yaani hamna shida. Usipigane na mtu ambaye anapigana na Mungu aisee. Mtu anayepigana na Mungu usipigane naye. Yaani hata mashetani ajiulize mara mbili mbili kupigana na wewe. Kuna mama mmoja alishuhudia hapa, alikuja akaniambia mume wangu amesema anataka kukuua. Can you imagine? Yule mama ananiambia kwamba mume wake anataka kuniua mimi. Kisa nini mama? Kisa yule mume wangu alikuwa ananiloga, wewe umeniombea nimepona. Sasa amesema anatafuta aliye niponya mimi. Na amesema ameshagundua aliyemponya ni katoto fulani kako Mwanama. Naitoka hivyo unajua. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mi aniue mi. Ha. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba nafikiri amehama mkoa, amehama si kila mahali. Amekimbia mbio mbaya. Kwa sababu kipigo alichokipata huko anakijua mwenyewe. Ameona ili ashinde vita bora akimbie mkoa. Yule amekuja juzi akaniambia yule mume wangu, sasa bwana, sasa amekimbia kabisa, amesema sitaki kukaa Arusha tena. Yule mchawi wako hata kaa Arusha tena.
Amen.
Nasema hata kaa Arusha tena katika jina la Yesu. Hata kuwa jirani yako tena katika jina la Yesu.
Amen.
Anahama na anakukimbia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, tumechoka kuhubiriwa Yesu, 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 Yesu. No, no, no. Tunataka tumuone Yesu na nguvu zake. Tunataka tuone Yesu na uweza wake. Na wewe uweza unaenda na wewe leo.
Amen. Amen.
Hizo nguvu zinaenda na wewe leo.
Amen.
Zinaenda na wewe kwenye biashara.
Amen.
Zinaenda na wewe kila upande Kila mawe utakapokanyaga katika jina la Yesu Kristo. Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Sema Bwana, achilia vazi la neema juu yangu, Achilia vazi la neema, Achilia mawe matano katika maisha yangu.
Bwana, achilia vazi la juu yangu. Achilia vazi la neema. Achilia mawe matano
Kama omba hilo ombi, omba hilo, kwa sababu bila hayo mawe ni ngumu sana kumshinda Goliathi, ni ngumu sana kumshinda Goliathi. Achilia mawe matano, achilia mawe, achilia mawe matano.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia mawe matano. Yesu Kristo, achilia mawe matano ya kumshinda Goliathi wangu. Bwana, achilia mawe matano. Shuka leo Bwana, achilia mawe matano. Yesu Kristo, neema mawe matano. Baba, neema mawe matano Kristo Yesu ya kumshinda Goliathi wangu, ya kumshinda Goliathi wangu katika maisha yangu Bwana.
Hamna kukataa tena, nimegundua nachohitaji ni mawe matano tu. Hamna kukata tamaa tena, mpaka nione ushindi, mpaka nione uelekeo, mpaka Goliathi wangu anguke kwa damu ya Yesu. Anayezuia mahusiano yangu, anayezuia kazi zangu, anayezuia vazi langu la ukuu.
Yesu Kristo,
Mawe matano, mawe matano, mawe matano, mawe matano, mawe matano, Yesu Kristo mwenyewe, neema zaidi, mawe matano, mawe matano,
Yesu Kristo, mawe matano, mawe matano, Yesu Kristo jina la Yesu matano, matano, mawe matano, Yesu mawe matano, Goliathi wangu anayepiga maisha yangu, anayepiga familia yangu, matano mawe matano, mawe matano yale mawe ya
kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya watoto wangu, mawe matano, mawe matano, Goliathi wewe, mawe matano, mawe matano kwa ajili ya masomo yangu, neema ya Bwana kwa ajili ya biashara yangu, mawe matano, mawe matano.
Jina la Yesu Kristo, Yesu mawe matano kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia kazi yangu. Yesu mawe matano, Yesu mawe matano, mawe matano ya neema kwa ajili ya mafanikio yangu. Bwana Yesu, achilia mawe matano, achilia mawe matano kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu. Yesu Kristo Bwana, yale mawe ya neema, yale mawe ya rehema, kwa jina la Yesu Kristo, achilia mawe matano, achilia mawe matano. Mchana wa leo Baba neema, Yesu mawe matano, yale mawe ya neema
Kuna mtu anaomba mawe matano, kuna mtu anaomba, unaondoka nayo leo, unatoka nayo leo, unayapiga leo vita kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, Goliathi yoyote, Goliathi wa maisha yangu, Goliathi kazini mwangu, Goliathi nyumbani mwangu, ninawasha moto, ninawasha moto, anguka chini, anguka chini, anguka chini, Goliathi wewe, Goliathi yoyote, Goliathi jitu, jitu la rohoni, jitu la rohoni, na kuangusha chini, na kuangusha chini, anguka chini na ufe, anguka chini na ufe, anguka chini na ufe. Wewe Goliathi wewe, uliyezuia maisha yangu, uliyefunga nyota yangu, wewe Goliathi anguka, anguka chini leo, anguka chini leo, anguka chini leo, anguka chini leo, na ufe kwa moto, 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 na ufe leo, wewe Goliathi wewe, Goliathi wewe, kwa jina
Holy Ghost, fire, fire, fire in the name of Jesus. I prophesy.
Prophesy.
Oh my God, oh my God, oh my Jesus. Farao, amini, Goliath aliyoko mbele ya mtu hapa.
Yes.
Anayezuia kibali chako, anayezuia kazi, anayezuia ndoa yako.
My God, My God,
Uwe unamjua, uwe umjui.
My God, my God.
Anguke chini katika jina la Yesu. Nasema anguke chini. Anguke chini katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema anguke chini katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema anguke chini katika jina la Yesu.
Amen.
Afe kwa moto.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Fanya namna hii, sema nachukua panga katika ulimwengu wa roho.
Nachukua panga katika ulimwengu wa roho.
Wewe Goliathi wewe.
Wewe Goliathi wewe.
Nakata kichwa chako.
Kata kichwa chako.
Pisha njia zangu za kufanikiwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara, Kama pray, kata kata, pray, omba, kata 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 kata, kata vichwa vyao, vunja vichwa vyao, kata kata vichwa vyao, vunja vichwa vyao.
Pisha njia zangu za kufanikiwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara. Pasuka lewale, Kwa jina la Yesu Kristo, wa Goliati wewe, nashika upanga na kufyeka vichwa vyako, nakata kichwa chako. Goliati wa familia yangu, Goliati wa ndoa, unazuia mahusiano, unazuia ndoa, unazuia upenyo. Wewe Goliati wewe, nasema upanga wa Bwana, nataka upanga wa Bwana, na kufyeka fyeka fyeka, na kukata kwa moto, na kukata kwa moto, rata na kufyeka kwa moto. Goliati wa uchumi, Goliati wa ndoa, Goliati wa kesho yangu, wewe Goliati wewe, kuharibu kwa moto, na kufyeka kwa moto, haribu kwa moto, haribu kwa moto, fyeka fyeka vichwa, fyeka fyeka vichwa, fyeka fyeka vichwa, fyeka fyeka kichwa, fyeka fyeka kichwa. Wewe Goliati mchawi, wewe Goliati mzimu, wewe Goliati pepo, wewe Goliati babu, haribu kwa moto, haribu kwa moto, fyeka kwa moto, fyeka kwa moto. Goliati mchawi, Goliati chini, Goliati mzimu, mzimu wa familia, fyeka fyeka fyeka, shika upanga, panga, panga silia, panga silia, fyeka vichwa, haribu, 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 haribu vichwa vyao, fyeka vichwa vyao kwa moto Bwana, kwa radi ya Bwana, kwa moto Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, fyeka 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 Bwana.
Holy Ghost, fire, fire, fire in the name. Nyosha juu mikono yako namna hii. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Majini, mapepo, katika hali na aina ya Goliath katika maisha yangu, mizimu, nawaita hapa, nawaita hapa, nawaita hapa, makata, maimuna, nyoka, jini mahaba, jini, kama nyoka ulivyo, nakuita hapa, nakuita hapa, roho za wafu, mnayesumbua, na kutesa, na kukandamiza maisha yangu, nawaita hapa, kwa damu ya Yesu, mdhihirike sasa, mdhihirike sasa, mdhihirike sasa, na mteketee kwa moto, Fire!
majini, mapepo katika hali aina Goliath katika maisha yangu, mizimu, malaika hapa, nawaita hapa, nawaita hapa, makata, maimuna, nyoka, jini mahaba, jini, kama nyoka ulivyo, nakuita hapa, ita hapa, roho za wafu, mnayesumbua, na kutesa, kukandamiza maisha yangu, nawaita hapa, kwa damu ya Yesu, Dhihirike sasa, dhihirike sasa, dhihirike sasa, mteketee kwa moto. Shakabakataya katika jina la Yesu Kristo, jini makata, majini mapepo, na waita hapa popote mlipokaa, roho za wafu, roho za mizimu, na waita hapa, na mdhihirike, na mteketee kwa moto, na mteketee kwa moto, jini makata, jini joka, jini makata, kwa jina la Yesu, kwa majina yenu, kwa kabila zenu, popote mlipo, popote mlipo, na waita hapa, na wateketeza, na wateka nyara, na waita hapa, na wakamata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kamata leo, kamata leo, nateka nyara, kwa jina la Yesu, popote mlipo, na wateka nyara, kamata nyara, kamata nyara, teka nyara, teka nyara, enyi majini, enyi mapepo, enyi mizimu, enyi roho chafu, radusha, radaya, kamata leo, kamata leo, kamata leo, kamata leo.
Holy Ghost, fire, fire, fire in the name of Sema kamba zozote ambazo Goliath amezishikilia, zilizofunga miguu yangu, ambazo Goliath wa familia amezishikilia, kila nikipiga hatua ananirudisha nyuma, Sema hizo kamba zikatike sasa, kamba za kucheleweshwa katika sasa, katika sasa, katika sasa, teketea kwa moto, katika sasa, teketea kwa moto, Omba, pray, pray, omba, pray, omba.
The name of Jesus. Kamba zozote ambazo shikilia, zilizofunga miguu yangu, ambazo Goliath wa familia ameshikilia, kila nisipige hatua ananirudisha nyuma. Hizo kamba zikatike sasa, Kamba za kucheleweshwa katika sasa, katika sasa, katika sasa, Teketea kwa moto, katika sasa, teketea kwa moto. Shalagada, kwa jina la Yesu, wewe kamba, wewe kamba za kucheleweshwa, kamba za kuzuiliwa, kamba zilifungwa na Goliath, Goliath jitu, ulionifunga kamba, kamba kucheleweshwa, kamba kuzuiliwa, katika sasa, katika sasa, katika sasa, kwa moto mtakatifu, moto mtakatifu, nazikata, nazikata, nazikata kwa moto mtakatifu. Wewe Goliath, ulionifunga kamba, katika sasa, katika sasa, katika sasa, ninaamuru leo, ninaamuru leo, ninaamuru leo, ninaamuru leo, ninaamuru leo, wewe katika kamba, katika kamba, kwenye mahusiano, kwenye kazi, unachelewesha kamba.
Holy Ghost, fire, fire, fire in the name of Jesus. Holy Ghost, fire, fire, fire in the name of Holy Ghost, fire, fire, fire in the name of Jesus. Nyosha mikono yako juu juu juu, fumba macho, fumba macho kabisa. Goliath uko hapa.
Jesus,
Yale mapepo, yale majini yanayosumbua maisha yako, Yale mapepo, yale majini yanayosumbua maisha yako, yanayozuia kazi, yanayozuia kibali chako, yanayozuia nyota yako, yanayozika nyota ya mtu hapa.
my God, My God. Yes. Ndio. Jesus.
Makata Maimuna.
Ndio.
Yes. Nakufunua. Nakufunua. Nakufunua, hutajificha tena. Nakufunua.
Yes.
Nakufunua.
Ndio.
Kama nyoka.
Yes.
Kuna nyoka watano wanaonekana, kuna nyoka watano.
Ndio.
Nyoka watano. These are 5 snake.
My God.
Nyoka watano.
Yes.
Amekaa kwenye paji la uso, kila wakati unaota unaona nyoka, hata uelewe maana yake nini. Yuko juu. Kuna nyoka wa kijana anaonekana yuko juu. Jesus, wakati amenyosha mikono yao juu.
Yes.
Kwenye kichwa, yule ambaye amekaa kwenye kichwa.
Ndio.
Kwenye kichwa naachilia moto zaidi. Kwenye kichwa, kwenye kichwa, kipanda uso. Kipanda uso, kipanda uso, pepo inasababisha kipanda uso.
Yes.
Pepo inasababisha kipanda uso, pepo inasababisha kipanda uso.
Yes.
Nguvu ya Bwana.
Jesus, Jesus. Yes.
Tembea. Jesus, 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 Jesus. Msaidie mama, msaidie dada.
Yes, yes, yes.
Kipanda uso, kipanda uso, kipanda uso.
Ndio.
Kichwa kuuma, kichwa kuuma.
Ndio.
Kipanda uso, kipanda uso.
Jesus.
Kipanda uso, kipanda uso.
Jesus.
Now. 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 Kitu nachoona, naona chungu kimezika nyota za biashara.
My God. Yes.
Alipeleka Goliathi akazika chungu kilichobeba nyota za biashara. Nyota ya kibali cha mtu. Now, mkono wa kushoto siku zote unabeba utajiri, unabeba mafanikio. Mkono wa kuume weka kwenye kifua.
Yes.
Mkono wa kushoto nyoosha juu. Hii nyota iliyozikwa nataka ikamatwe sahihi. Mkono wa kushoto nyoosha juu. Unafanya biashara zinakufa leo, unaanzisha zingine zinakufa tena. Nyota yako kule ambako imeenda kuzikwa. Now, mkono wa kushoto nyosha juu kabisa. Mkono wa kulia weka kwenye kifua. Mahali wameenda kuzika nyota yako.
Yes.
Mahali imeenda kuzikwa nyota ya mtu.
Ndio.
Nyota, ona, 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 naona nyota za kimataifa.
Jesus.
Naona watu kupaa wakipanda ndege.
Jesus.
Lakini kichungu kimezika nyota zao.
Jesus.
Maana unataka uwe na kibali kazini, unachukiwa, unakataliwa. Kwa sababu nyota yako haifanyi kazi sawa.
Jesus. Jesus.
Nye majini!
Ndio.
Mapepo mnaozika nyota zao.
Ndio.
Mnafikia nyota zao. Nyota zao za biashara, nyota zao za biashara.
Yes.
Nyota zao za biashara, nyota zao za biashara.
Ndio.
Nyota zao za biashara, kibali, mafanikio.
Ndio.
Now, sasa yule baba, yule mama, yule msichana, nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake. Naenda kwenye makaburi. Upande baba yake. Ona, ona yule pale, yule pale, yule pale. Upande mama yake.
Yes.
Yule pale, mletee huko mbele, mletee huko mbele.
Jesus.
Yule pale, mwingine yule pale, yule pale, yule pale.
Ndio, ndio.
Nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake.
Ndio.
Mwingine yule pale, yule pale, yule pale.
Ndio.
Nyota yake, kibali chake, mafanikio yake.
Ndio.
Kibali chake, nyota yake, nyota yake.
Jesus.
Ona, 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 ona pesa, ona pesa, ona pesa juu.
Ndio, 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 ndio.
Naona pesa, naona pesa juu ya watu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Naona pesa juu ya watu.
Ndio.
Lakini kuna mkono unazuia.
My God.
Kuna mkono unajaribu kuzuia.
My God.
Jesus, Bwana. Jesus, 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 Jesus. Kwenye makaburi, kwenye makaburi.
Ndio.
Upande baba yake.
Yes.
Upande mama yake.
Ndio.
Moshi Kilimanjaro.
Yes.
Machame.
Ndio.
Machame.
Ndio.
Malangu.
Yes.
Malangu.
Ndio.
Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Naenda huko, naenda huko. Kibosho.
Yes.
Kibosho.
Ndio.
Singida, Singida, Singida. Ona, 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 ona Singida, Singida.
Jesus, Jesus.
Kwenye makaburi ya Singida, kwenye makaburi ya Singida.
Ndio.
Kwa damu ya Yesu Singida, ona Singida, si kwa nini Singida?
Yes.
Si kwa nini Singida? Si kwa nini Singida? Kuna nyota oh my God, kuna nyota imezika inafukia ndoa ya mtu.
Yes.
Inafukia mahusiano Singida, Singida.
Yes.
Singida, achia huyo binti, achia huyo msichana. Singida, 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 Singida.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, msaidie yule binti, msaidie yule msichana.
Ndio, ndio, ndio.
Nguvu ya Bwana, Singida, Singida, Singida.
Yes, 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 yes.
Singida, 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 Singida.
Ndio, ndio, ndio.
Singida, I don't know kwa nini naona Singida. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana.
Jesus, Jesus. Ndio.
Tembea ufungue la binti Singida, ndoa yake, ndoa yake, kibali chake, mafanikio yake, kibali chake.
Yes. Ndio.
Singida, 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 nguvu ya Bwana.
Jesus, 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 Jesus.
Tembea.
Jesus, Jesus.
Ona, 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 Singida, Singida, Singida.
Yes.
Singida, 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 Singida.
Yes.
Singida, Singida. Ndoa yake, nyota yake Singida.
Yes.
Nyota yake Singida.
Ndio.
Nyota yake Singida.
Ndio.
Singida.
Ndio.
I don't know why. Huu mkono unaozuia Singida.
Yes. Ndio.
Jesus. Jesus.
No, no, no. Watu fungua macho. Nataka watu wa Singida wote panga mstari hapa haraka, dakika moja nakupa. Kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya kwa watu wa Singida. Haraka sana mstari hapa, haraka sana. Then nyosha juu mikono yako yote miwili juu. Singida, quickly, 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 quickly. Mikono yako yote juu kwa jina la Yesu. Singida. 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 Singida, nyosha juu mikono yako na ufumbe macho. Na ufumbe macho. Singida, my God, my God, my God, my God. Kwenye mitaa ya Singida kuna roho ya Bwana anaenda huko kufungua kila kitu. Kwenye mitaa ya Singida anaenda kufungua nyota za biashara.
Yes. Yes.
Ulikuwa huna biashara, uwe na uhakika. Upepo unaenda kuvuma kwenye huo mstari.
My God.
Upepo unaenda kuvuma kwenye huo mstari.
Jesus.
Wait and see, wait and see.
Jesus.
Fungua moyo wako upepo unapovuma.
Ndio.
Jesus, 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 Jesus. Si kwa nini, si kwa nini, my God, my Jesus. Singida. Singida, nyota yako, ndoa yako umesahaulika, hujakumbukwa muda mrefu. Huyo Goliath anaanguka. Huyo Goliath anaanguka.
Yes.
Huyo Goliath anaanguka.
Ndio.
Huyo Goliath anaanguka mbele yako. Ili upate kibali, ili upate kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo. Nao naenda kwa sababu moja mpaka fumba macho. Jesus, saidia hawa watu. Saidia hawa watu Singida, saidia hawa watu. Bwana, saidia hawa watu, ndoa zao, kibali chao.
Yes.
Kibali chao, mafanikio yao.
Ndio.
Mmoja, mnapohesabu mpaka tatu, upepo wa Bwana utavuma hapo mlipo. Utaona hutakuwa na nguvu ya kusimama. Yanayoruka yataruka juu na utapokea kibali kipya cha kwa ajili ya mwanzo mpya.
Yes.
1, 2, 3, funguliwa kwa jina la Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Singida. Ona, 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 maroho yanajaribu kuzuia. Ona anajaribu kuzuia. Ona anajaribu kuzuia. Ona anajaribu kuzuia. Ona wanajaribu kuzuia. Ona wanajaribu kuzuia asipokee. Ona wanajaribu kuzuia. Ona wanajaribu kuzuia. Wanajaribu kuzuia, wanajaribu kuzuia, wanajaribu kuzuia. Waone, waone hapo. Waone hapo hiyo vurugu hapo. Wanajaribu kuzuia. Ona, ona wanajaribu kuzuia, wanajaribu kuzuia. Wanajaribu, mnajaribu, mnajaribu nguvu za makaburini. Makaburini Singida, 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 Singida. Funguliwa kwa jina la Yesu.
Yes, yes, yes.
Ona, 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 ona.
Yes, yes, yes.
Jesus, hamtazuia Singida.
Ndio, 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 ndio.
Nyota zao, kibali chao, mafanikio yao.
Jesus, Jesus, Jesus.
Ona kibali chao, mafanikio yao, nyota zao, neema juu yao, neema juu yao.
Jesus, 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 Jesus. Yes. Jesus, Jesus. Ndio.
Singida, Singida, Singida.
Jesus, yes.
Kwenye ile bahari ya chumvi, kwenye ile bahari ya chumvi, kwenye ile bahari ya chumvi.
Ndio. Jesus. Ndio.
Singida, Singida, nyota yake, kibali chake, kibali chake, mafanikio yake.
Jesus. Ndio.
Singida, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus, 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 Jesus. Singida, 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 nyota yake, kibali chake, funguliwa kwa damu ya Yesu. Jesus, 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 Jesus. My God, my Jesus. Lepadosheda. Lebadabadabada. Please. Kama ni mzaliwa wa kwanza, njoo mstari huu haraka dakika moja. Kama ni mzaliwa wa kwanza, quick, quick, quick. Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Vita ya mzaliwa wa kwanza, ona, ona vita ya mzaliwa wa kwanza.